Mbaya sisi tuliamua kutoka, na kwa bahati mbaya zaidi CUF na CCM wakabaki wakaipitisha ile sheria walivyoipitisha. Baada ya pale tukaamua kwenda Ikulu kutaka rais asisaini ili irudi bungeni. Sitaingia kiundani sana mazungumzo yaliyofanyika Ikulu. Nilikuwa mjumbe wa timu yetu iliyofanya majadiliano na rais kuhusu hili swala. Lakini niseme tu katika hatua ile tulikubaliana kwamba ile sheria mbovu ifanyiwe mabadiliko awamu kwa awamu. Mabadiliko ya awamu ya kwanza yahusu tume na ukusanyaji maoni. Kwa wale ambao mnafuatilia kwenye mitandao, tulichokubaliana Ikulu hakikuwa kinabariki kwamba hii sheria sasa iko vizuri. Agreement ilikuwa ni kwamba sheria ifanyiwe mabadiliko awamu kwa awamu. Awamu ya kwanza tubadili kuhusu tume, awamu ya pili tubadili kuhusu bunge la katiba na utungaji wa katiba, awamu ya tatu tubadili kuhusu mchakato wa uhalalishaji wa katiba kwa maana ya mfumo wa kura ya maoni. Na tulipofikia sasa hapatii matumaini, kwa sababu ilipaswa ile sheria awamu ya pili ya marekebisho ya sheria ifanyike mwaka 2012. Kinyume na majadiliano na makubaliano, mwaka 2012 awamu ya pili ya mabadiliko ya sheria inayohusu bunge la katiba haijafanyika. Mwaka huu 2013 ilipaswa ifanyike mabadiliko ya awamu ya tatu, na yenyewe mpaka sasa hivi tunavyozungumza hayajafanyika. Kuna mambo ambayo naweza nisiyazungumze kwa kina kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo nipo. Mimi ni mjumbe wa kamati yetu inaitwa kamati ya ufundi ambayo inafanya majadiliano na serikali awamu kwa awamu kuhusu hii sheria. Lakini bila kuingia kwenye undani wa majadiliano, mara ya mwisho tumekutana siku moja au mbili, siku mbili kabla sijaja huko, tulikutana kufanya majadiliano kuhusiana na marekebisho ya hii sheria. Lakini hali ya mambo haitii matumaini. Haitii matumaini kwa sababu kimsingi hakuna dhamira ya kuhakikisha nchi inakuwa na katiba mpya bora. Naomba upigie mstari maneno katiba mpya bora. Kuna dhamira ya kuharakisha sana mchakato wa katiba ili kupata katiba, lakini katiba mbovu. Hiyo dhamira ipo, na ni dhamira yenye msukumo mkubwa sana wa kisiasa. Na tukikubali hiyo dhamira ikatimia, itakuwa vigumu sana kurekebisha makosa ya kihistoria na tutaidhuru nchi yetu kwa miaka mingi sana ijayo. Sasa nini ambacho niwaeleze Watanzania wenzangu mlioko hapa kinachotakiwa kufanyika? Cha kwanza, kuna kitu hiki kinachoitwa mabaraza ya katiba ambayo kuanzia jana tarehe 8, kuanzia jana tarehe 8 wananchi wameanza kuomba kwenye vijiji na kwenye mitaa kuwa wajumbe wa mabaraza ya katiba. Ni bahati mbaya nyinyi Watanzania mnaoishi nje mmewekwa pembeni kwenye hili zoezi. Tume imechapisha mwongozo wa namna mabaraza ya katiba yatakavyoendeshwa. Yatafanyika kwenye wilaya na makundi mengine ya kijamii yanaweza kuitisha mabaraza yake, lakini tofauti na ukusanyaji maoni ambapo kwa kuna utaratibu wa Watanzania walio nje na wenyewe kushiriki, kwenye swala la mabaraza ya katiba hakuna utaratibu uliotangazwa wa Watanzania walioko nje kuhusiana na mabaraza ya katiba. Ni muhimu sana kuanzia leo baada ya mkutano huu mkaanza kupaza sauti, na sisi tutapaza sauti ili Watanzania mlioko nje vile vile mpate haki, kwa sababu dhamira au lengo la mabaraza ya katiba ni kuitoa rasimu ya katiba itakayochapishwa mwezi Mei, ili nyinyi kama wananchi mseme, je, ile rasimu imezingatia maoni ya wananchi au haijazingatia, kama hatua ya kwanza. Sasa kama nyinyi mtakosa nafasi ya kusema kwa umoja wenu kupitia mabaraza yenu kwamba hii katiba inafaa au haifai, maanake fursa unaoitaka ndugu Salim kwenu nyinyi haitatokea. Kwa hii ni changamoto kwenu mlioko ughaibuni. Lakini sisi tulioko nyumbani kuna tatizo kubwa la ziada. Ukiusoma ule mwongozo unaweza ukadhani ni mchakato wa kidemokrasia sana, kwa sababu wanasema kwa Zanzibar wananchi wataomba kwenye shehia, wananchi watatu, uchaguzi utafanyika kwenye shehia kuchagua wajumbe watatu kuingia kwenye baraza la katiba.
Kwa Tanzania bara wananchi wataomba, vijijini ni wananchi wanne wanne, Dar es Salaam wananchi wanane wanane, kila mtaa. Lakini kuna mtego umewekwa. Ukishaomba kwenye mtaa au kijiji, wakichaguliwa wale watu wanne kwenye mtaa au kijiji, mwanamke mmoja, kijana mmoja, mzee mmoja na mtu mwingine mmoja, wanatakiwa waende kwenye ngazi ya kata. Ngazi ya kata ndio inachuja kutoka kwenye kila kijiji, inaamua watu wanne wa kuwakilisha kata husika kwa upande wa vijijini na watu 8 kwa upande wa Dar es Salaam. Sasa mtego ulioko hapa ni nini? Kwa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2009 wa Tanzania, ngazi ya kata, ile kamati ya maendeleo ya kata, asilimia 96 ya wenye viti wa vijiji na mitaa Tanzania tunavyozungumza hivi sasa ni wa chama kimoja cha CCM. Asilimia 96, 96, yani 96% ni wa chama kimoja. Asilimia 4 peke yake ndio ya vyama vingine. Na hii asilimia 4 sio kwamba iko mahali pamoja, wamesambaa maeneo mbalimbali nchini. Kwa hiyo kitakachotokea ni nini? Hata wananchi wapige kura kule kwenye vijiji na mitaa kuchagua wajumbe wao kwenye mabaraza ya katiba, wakifika kwenye ngazi ya kata, ile asilimia 96 itakwenda kuwachuja, itakwenda kuwapitisha wale inaotaka kuwapitisha wao, ili kujenga uhalali sasa wa mabaraza ambayo kimsingi yatakuwa ni mabaraza ya CCM. Mabaraza ya katiba yatapelekewa ile rasimu ya katiba iliyochakachuliwa, alafu wale sasa watathibitisha, watasema tumeipokea rasimu, tume imefanya kazi nzuri sana, imekusanya maoni vizuri sana, na rasimu iliyoletwa imezingatia maoni ya wananchi. Kwa hiyo rasimu sasa iende kwenye bunge la katiba. Sio kama tuelewana jamani? Ikifika kwenye bunge la katiba, bunge letu la katiba lilivyo hivi sasa, muundo wake kuna wajumbe 166, yani wabunge 166 wa bunge la katiba. Kwa sheria ilivyo sasa, kimsingi ni kwamba wanateuliwa na rais. Pamoja na kuwa ukiisoma sheria inasema wanatoka makundi mbalimbali, lakini hakuna mfumo wa makundi kuchagua watu wao, bali rais atawatoa kutoka kwenye yale makundi. Kwa hiyo CCM ina uhakika wa kuinfluence hao wabunge ambao watatoka asasi za kiraia, taasisi za dini, vyuo vikuu, hawa 166 kwa ku-appoint moja kwa moja. Wakati najua nilikuwa nabishana na serikali juzi, bunge by nature ni chombo cha uwakilishi. Haiwezekani mtu mmoja akateua wabunge 166 kwa jina lolote utakaloita, haiwezekani. Haliwezi kuwa tena kuwa bunge. Kama tunazungumza ni wawakilishi wa wasomi, wawakilishi wa vyuo vikuu, wawakilishi wa taasisi za dini, inabidi wachaguliwe na makundi yale moja kwa moja. Sasa hawa ni watu 166. Wengine tuliopo sasa tutakaoingia, ukiondoa 166, ni sisi wabunge tuliopo sasa tutaingia, lakini wamekaingiza kamtego. Kwa Wazanzibari wanaweza wakasema hiki kitu kina nia njema, lakini kina mtego umejificha ndani yake. Ile sheria imepitishwa ya kwamba ukiondoa wabunge tuliopo sasa, baraza zima la wawakilishi la Zanzibar linaingia kwenye bunge la katiba kwa mambo yote yaliyo ya muungano na yasiyo ya muungano yatakayojadiliwa kwenye mchakato wa katiba. Lengo halisi sio kulinda maslahi ya Zanzibar. Sababu kama kulinda maslahi ya Zanzibar, tayari sheria yenyewe ina kifungu kinasema kwa mambo yale ambayo yanahitaji maamuzi ya pande mbili za muungano lazima yapitishwe kwa uwiano wa asilimia 2/3 ya upande mmoja wa muungano na 2/3 ya upande mwingine. Kwa maslahi ya Zanzibar yanaweza kulindwa kwa arrangement yoyote ile ya uwiano. Lengo halisi la uamuzi wa kuingiza baraza zima la wawakilishi kwenye ile sheria kuingia kuwa sehemu ya bunge la katiba ni kwamba wabadili power dynamics. Bunge letu la sasa, kambi rasmi ya upinzani ni Chadema, na Chadema ina nafasi yake kama kambi rasmi ya upinzani. Kwenye bunge la katiba, Chadema kitakuwa ni chama kidogo cha upinzani ndani ya bunge la katiba. Kwa CUF ambayo ina makubaliano na CCM Zanzibar ndio itakuwa chama kikuu cha upinzani kwenye bunge la katiba. Arrangement yote imewekwa kwa lengo la kufanya mchakato wa katiba kwenye hatua ya bunge uende kupitisha matakwa yao. Sasa hatua ya tatu ni ya kura ya maoni, na yenyewe imewekewa mtego mwingine. Kura ya maoni ya katiba mpya itasimamiwa na tume hii hii ya sasa kwa namna ilivyo, kwa namna inavyolalamikiwa, ndio itakayosimamia kura ya maoni. Kwa hiyo kama mfumo huu wa kisheria ukabaki hivi ulivyo, tusitarajie kupata katiba mpya bora. Unaweza kupata katiba mpya lakini isiwe bora. Sisi kama chama tumeamua Wabadili hii sheria wasibadili, sisi sasa hivi tunakwenda kwa wananchi, tunakwenda kumobilize watu nchi nzima, regardless mfumo watakaotumia, wananchi wawe upande wetu, na tunaamini serikali haiwezi kushindana na wananchi. Kwa changamoto ni kwetu, ni namna gani tunaweza kuandaa Watanzania kwenye hizi hatua za mabaraza, kwenye hatua ya bunge na kwenye hatua ya kura ya maoni. Kama tutalazimika kupitia njia kama iliyopitia Kenya mwaka 2007 ya chungwa na ndizi kwenda kuwafanya Watanzania waipigie kura ya hapana hiyo katiba mbovu, tutapaswa tupite njia hiyo kwa manufaa ya taifa letu kwa miaka mingi ijayo. Tutayafanya hayo na tumekwishaanza kutoa maelekezo kwa kanda zetu za chama, wakati huo tukiendelea na majadiliano na serikali kuhusiana na marekebisho ya hiyo sheria. Lakini mimi kama mjumbe wa hivyo vikao naona kabisa mambo hayatii matumaini. Sasa hii inanipeleka kwenye hoja ya ndugu yangu Dr. John Lusingu kwamba kwa nini sasa sisi tusipeleke mswada bungeni wa marekebisho ya tume ya uchaguzi na daftari. Tulikaa kikao cha kamati kuu ya chama mwezi Disemba na tulikubaliana na tulifanya maamuzi ya mambo hayo mawili. Moja, tupeleke bungeni mswada wa sheria wa marekebisho ya katiba ya mpito kwenye masuala yanayohusu tume ya uchaguzi. Tumekushafanya huo uamuzi. Lakini pili, tupeleke hoja bungeni kutaka daftari liboreshwe. Tumekushafanya uamuzi na hoja ilikwisha andaliwa, yani ilisha hata mkutano uliopita wa bunge wa Februari, kama hoja binafsi za bunge zingeendelea, ungekuwa na hoja ya Silinde kuhusiana na daftari la kudumu la wapiga kura. Ukiniuliza mimi kama mbunge, nitakwambia tunakwenda kufanya shinikizo tu la kisiasa. Lakini kama hakuna shinikizo la wananchi nje ya bunge, hayo mambo mawili yote hayawezi kufanikiwa. Kwa nini nasema hivyo? Sisi hatuna wingi kule bungeni. Nimepeleka mimi hoja binafsi na Mbatia alipeleka hoja binafsi, nimeona kilichotokea kwa zile hoja. Mimi nimepeleka vile vile mswada wa sheria kabisa wa masuala ya baraza la vijana. Kinachoendelea ni hadithi nyingine, naweza nikahadisia kwa kirefu sana hapa. Lakini kwenye huu mswada wa tume ya uchaguzi, najua Watanzania wengi mlioko nje na nasoma makala za magazetini mnasema Chadema pelekeni mswada kuhusu kuunda tume. Kuna triki mbili ambazo zitakuwa kikwazo kwenye mswada huu. Triki ya kwanza, swala la muundo wa tume ni swala la kikatiba. Kwa hiyo hupeleki tu mswada wa sheria ya kuirekebisha tume, ni lazima upeleke mswada wa mabadiliko ya katiba. Ukipeleka mswada wa mabadiliko ya katiba, jibu lao kule bungeni, na Watanzania wataaminishwa hivyo kwamba nyinyi wapinzani si mmetaka katiba mpya ili tume iwe huru? Serikali si imeahidi katiba mpya itapatikana tarehe 26 Aprili 2014, na katiba mpya hiyo sitakuwa na tume huru? Kwa nini msivute subira mpaka Aprili 26, 2014 mkapata katiba mpya mkapata tume huru ya uchaguzi kupitia katiba mpya? Kwa nini ulete mswada huo leo? Kwa hiyo watajibu kirahisi tu kwamba mnawahisha jambo, na watatumia wingi wao na watapiga kura. Na Watanzania bila kuchambua kwa kina kwa nini hawa CCM wanaamua haya, wataona hawa Chadema vipi? Wametaka katiba mpya, mchakato unaendelea, ghafla wanarudi kutaka kuibadilisha katiba hii iliyopo. Hiyo ni triki ya kwanza.